Asante sana Wanyama kwa taarifa hiyo. Tukiangazia mengine ni kwamba makundi ya kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kutoka wodi za Ramisi na Kinondo yamehamasishwa kuhusu uwasilishaji wa mapendekezo ya miradi ya maendeleo kwenye vikao vya umma vya bajeti ya kaunti ya Kwale mwaka 2025-2026. Kwenye vikao hivyo vinavyoongozwa na shirika la haki za kibinadamu la wanawake wa Kiislamu, wakazi wamepewa mafunzo ya kudadisi jinsi rasilimali zilivyotengewa miradi tofauti kutoka mwaka wa kifedha wa 2022 hadi 2023 zilivyotumika. Aidha, wakazi hao wamependekeza idara ya afya na kilimo kupewa kipaumbele kwenye bajeti hiyo.
Umuhimu wa kufanya pre-budget meetings kabla jopo la bajeti halijawasili katika sehemu za mashinani, kwanza ni kupeana nafasi mwafaka katika jamii kukaa na kujadili na vile vile kuweza kuidentify issues ama zile changamoto ambazo wao wenyewe wanapata nafasi ya kupeana mapendekezo ambayo ataweza kuwasaidia wao wenyewe. Pili ni kujitayarisha rasmi na kusikizana kama jamii ni kitu gani hasa wanakihitaji waweze kukipatia kipaumbele. So wakati wa bajeti ukifika, itakuwa muda kwanza wa kuzungumza masuala haya utakuwa mfupi.
Kwa hivyo sisi nasi kama Wakinondo pia tume prioritize mambo ya health. Kuna dispensaries nyingi ambazo hazina maji, kwa hivyo tunataka tume prioritize nino mambo ya hizi maternity wings ambazo ziwekwe maji pia. Hiyo ndio mapendekezo yetu tuliyopatia kipaumbele. Alafu na upande wa agriculture pia tukatoa mapendekezo yetu vile vile, ambayo wakati tukifika wakati wa budget sisi tuko tayari.
Inahitajika kwamba wananchi waangalie, je, hii pesa hii inaweza enda kwa mradi gani? Hilo ndilo swala ambalo ni muhimu kabisa, isije kung'ang'ania mradi ambao ni wa pesa nyingi na huku kuna mradi ambao ni muhimu ambapo pesa yake ilikuwa inahitajika ya kidogo na inaweza kufanyika.